Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Haya basi, mimi nafikiri tumeelewana. Tumeelewana. Hapana, najua tumeelewana. Sikiliza, mimi nina hakika tumeelewana. Kuanzia Ijumaa, nisikilize. Kuanzia Ijumaa litakuja gari la halmashauri kwa ajili ya kulia eneo. Baada ya hapo utaratibu wa kuendelea kuzoa takataka utaendelea kwa kupitia jukwaa, lakini baada ya hapo mwezi wa 7 ndio tutatafuta utaratibu mwingine.
Mimi majina yangu naitwa Gloria Mtulia. Mimi ni mkazi wa Keko Machungwa. Keko Machungwa tunayo shida. Kwanza kabisa kiongozi wa mtaa ambao ni mwenyekiti wa mtaa anatakiwa aitishe mikutano kila baada ya miezi mitatu, ndani ya mwaka aitishe mikutano minne, lakini haitishi. Ndio maana hakuna chochote kinachofanyika kwa wananchi kwa sababu haitishi. Tunashangaa ghafla tunaambiwa hawa ni jukwaa la wanawake wanazoa taka na kila chumba atazoa kwa 3,000. Watu wamezoa ndani ya miaka kama ili kwa maumivu. Kila tunapoita viongozi waje tueleze shida zetu hawaji. Alikuja mkuu wa wilaya yule ambaye ameondoka, naye akaungana nao akaenda kusema lazima mzoe, ni sheria imesema. Lakini tukajiuliza kama ni sheria imesema, tulisomea wapi hiyo sheria? Mbona hatujashirikishwa? Yaani hakuna ushirikishwaji wowote. Na watu sasa imefikia hatua ukigoma, ukisema sina pesa, we unakamatwa, unawekwa. Mimi nayeongea hapa nilikamatwa, nikashinda manispaa, nikalala polisi Chang'ombe, kesho yake nikarudishwa na manispaa, nikaambiwa nitoe 200,000. Pesa tulitoa pasipo hata risiti. Tunajiuliza, je, kuna faini ya 200,000? Alafu tujiulize tena kama haya mambo, unajua taka mimi ndio anayefanyiwa hiyo huduma au huduma mnafanyiwa mimi, na mimi ndio anayehusika kutoa pesa. Sasa kama sishirikishi na kurupushwa tu, je, hii ni serikali? Ina maana sisi hapa viongozi wetu wana shida. Kwa nini tusishirikishwe? Na kama anakaje mwaka mzima bila mkutisha mkutano? Haya mambo majadiliano yanafanyika wapi? Hawezi akatulazimisha kitu ambacho hatujakaa kujadiliana naye. Huu ni uonevu, na hawezi kutulazimisha. Hakuna taka za chumba, kila chumba shilingi 3,000. Hiyo gharama kila chumba shilingi 3,000 ni pesa nyingi sana. Sisi shida yetu taka zifike dampo, sio kwamba mpaka wabeke na hela mifukoni, na sio lazima wazoe hao jukwaa. Rais kipindi kile, huyu Rais Samia kipindi kile alikuwa ni makamu, kweli alizindua ile jukwaa, lakini hakuanzisha jukwaa la kuwaumiza watu. Wanawake wasiozidi 10 ndio waliokuwa kwenye jukwaa na wanaume wakiwemo. Sisi tumechoka, tumechoka. Alafu isitoshe kuna tunalazimishwa kutoa pesa ya ulinzi, lakini watu wanaibiwa kila siku. Na kama tunaibiwa kila siku, nimuulize nani? Ukihoji unakamatwa na ndani. Tumechoka na uonevu. Faini ukienda serikali za mtaa faini 50,000, ukipelekwa manispaa 200,000 na risiti upewi. Tumechoka, serikali itujue. Watu Keko Machungwa tunanyanyaswa. Naomba serikali iingilie kati kwamba watu walioweka ni wabovu, tumechoka nao. Kuanzia wote hatuoni hata mwenye msaada. Kila unakopeleka una msaada. Ukipeleka barua zinafichwa, hakuna matokeo. Kama hakuna matokeo ina maana hazifanyii kazi. Tunaomba serikali kuu isikie, tusaidie. Tumechoka Keko Machungwa.
Beka Matunga au Abubakari Matunga. Mkutano huu ilikuwa watu wa wilaya kuja kutugea majibu yetu ya tarehe 21 Disemba, lakini hawakufika hapa, ndio leo wanafika. Na katika kufika kwao hapa wamekuja kuwalazimisha watu lazima watoe shilingi 3,000 za taka. Lakini pia tukipata makaratasi kama haya yanatoka wilayani, tunaona yameandikwa eneo la makazi shilingi 3,000, sio kila kaya. Sasa tunawauliza hili neno la kaya, nyinyi wenzetu mmelipata wapi? Wala hawataki kujibu, wanachong'ang'ania lazima walipe, lazima walipe. Sisi tumekataa, na ndio maana unakuta huu mzozo uko hapa kwa ajili hiyo. Lakini pia tunayo malalamiko mengi Katika kitongoji chetu hichi. Kwanza, pesa za maendeleo ya mtaa hazionekani nani anakula. La pili, pesa za kata zinatoka kila mwaka za maendeleo, hazijulikani zinakwenda wapi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa analazimisha watu vitu vya ajabu ajabu lazima wafanye, na yeye ndio alotangaza taka zisitolewe majumbani, lakini hakusema taka hizi msizitoe tuzipeleke wapi. Leo mtu akienda kutupa bondeni huko anakamata, wanakuja hapa wanamwambia toa faini shilingi 40,000, akitoa wanatia mifukoni, hakuna gharama yoyote, hakuna chochote. Sawa. Kwa hiyo malalamiko yetu yako mengi pia, hata huyu mtu anayesema sijui yeye ndio kamanda sijui nini, sio, anawakamata watu, anawapiga watu, anawasachi watu, yeye na kundi lake wanawasachi watu mifukoni, wanawachukulia hela zao wakiwakamata. Sasa hivi kuna watu washakatiwa seng'enge, washavunjiwa milango, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Twende tukashtaki wapi sasa wakati watu wameshafanyiwa vurugu kama hizo? Sijui tunaelewana hapo. Kwa hiyo malalamiko yetu ndio hayo, na sisi hatujafikia hapa. Mwenyekiti wa mtaa hatumtaki na diwani hatumtaki. Na hivi ninavyokuambia, tutaandika barua zetu kupeleka ngazi za juu kuwakataa hawa watu hawa. Hawa ndio watuletea fujo kwa sababu wao wanapata maslahi ndani ya jukwaa, na ndio maana wanaling'ang'ania jukwaa. Kwani hakuna mkandarasi mwingine jukwaa la kina mama? Sisi tumeitwa tu mwaka juzi, nafikiri kama miaka 4 iliyopita, na yule DC wa kwanza akalazimisha, mnataka mtalipa, hamtaki mtalipa. Sijui unanielewa. Huyo DC alikuja kwenye mkutano akasema mnataka mtalipa, hamtaki mtalipa. Kwa hiyo amekuja DC huyu, tunamwambia kwamba bwana wewe njoo tusikilize. DC hataki, anawatuma hawa. Sasa sijui kama barua zinamfikia au hazimfikii au anafanya makusudi, ni yeye. Sisi tunataka tujue kwa nini yeye na anakataa kuja kutusikiliza tukiwa tuko katika wilaya yake.
Zefania, mimi ni mwananchi ambaye nakaa Keko Machungwa. Keko Machungwa ina kero za takataka. Licha ya kero hizo za takataka, sisi tulikuwa watoaji wazuri, lakini dakika za mwisho wanakuja wanafuata kwenye majumba ya watu. Sisi wananchi tuna hali ngumu, wengine ni wapangaji. Kama ni wapangaji wanakuja, sisi tuna vyumba vimoja. Mtu anapokuja kudai hela ya taka, anafika badala ya kupiga hodi anafunua ile pazia. Tena anapolifunua pazia analiacha hivi. Mtu una chumba kimoja, una vitu vyako umeviandika. Wewe ni mwanamke, unakuja badala ya kupiga hodi, piga hodi kama umekuja kufuata kudai haki yako, piga hodi mtu atoke nje. Lakini mtu anakuja anafunua pazia anakuacha huko ukiwa hadharani, huko uchi. Inamaanisha nini? Kwa hiyo kero ni mojawapo imetuchosha wananchi wa Keko Machungwa. Wangesitisha hiyo issue wakatusikiliza na sisi tumekereka. Sisi wanawake wengine tunazungumza kama wajane, wengine wajane. Na mwingine unamkuta ni mtoto wa kiume, hafagii, hapiki, haoshi vyombo, lakini mtu anataka anaambiwa atoe hela takataka. Sisi tunachoomba, hatujakataa kutoa hela takataka, ila wafanye kila nyumba 3,000. Hapo tutaelewana. Kila nyumba 3,000, hapo tutaelewana. Sisi hatuna kero. Unakosa kulipa 3,000, mtu anakukamata ukalipa shilingi 50,000. 50,000 unatoa wapi kama umekosa shilingi 3,000? Alafu hapo hapo wanakukamata wanakupiga. Hebu niambie, kwa nini mtu unakamata unapigwa? Ni nini?
Anayewapiga ni nani?
Wana watu wao ambao ni usungusungu, wanasema si usungusungu jamii. Kwa hiyo anakuja kukukamata, hajalishi kama huku nyuma ulitoa labda mwezi mmoja au miwili ndio umekwama, wenyewe hawajalishi, wanatumia nguvu. Tumechoka, naomba watusaidie.
Asante sana.
Mimi naitwa Haji Abdul Omari, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Keko Machungwa. Na kuhusu swala la hili kero lilokuwepo leo, sio? Nadhani kero lilikuwepo leo hapo, na kama mlivyoikuta hapo, wananchi wamejaa, walikuja kupokea mrejesho kutoka manispaa kuhusu swala lao zima la ugomeaji wa utozo wa taka. Wao wananchi wanagoma kuhusu kutozwa kwa shilingi 3,000 kwa kila mwezi kwa kila kaya. Sasa wakapeleka malalamiko yao manispaa bila ya kupita katika ofisi inayohusika, labda kulalamika kwangu, tukaenda tukashirikiana pamoja. Wamepita moja kwa moja manispaa na kwa mkuu wa wilaya moja kwa moja. Walipofika huko na timu ya usafi ya manispaa ikaja kuja kuwasikiliza.
Kuja kuwasikiliza, wakakubaliana kwamba watakuja kuletewa mrejesho, watafanya tathmini, watakuja kuletewa mrejesho. Sasa manispaa imekuja imezingatia kauli ya mkurugenzi wa manispaa Bwana Lusiro Mwakabibi. Nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mlimsikia alivyosema kwamba watafata sheria za kanuni za usafi, kila kaya itakuwa inalipa shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa mtaa kama mtaa huwezi kutengua sheria iliyotungwa miaka hiyo, sawa. Na Lusiro Mwakabibi alitamka ili mbele ya waandishi wa habari, nadhani hata nyinyi mnalifahamu, sawa. Sasa na mkuu wa usafi Bwana Ali Atibu nadhani alikuja kuwarejeshea ule mrejesho wao wa kwamba makubaliano kwamba yako vipi, na makubaliano yakawa kwamba kila kaya ifate amri ya kaya kwa shilingi 3,000 kwa mwezi, na ndio hilo wananchi wameligomea hapo. Lakini nadhani ndio kubwa ndio hilo walikuwa wanaligomea kaya shilingi 3,000.
Wananchi walifika hadi manispaa.
Wamefika manispaa, wamefika kwa mkuu wa wilaya, nadhani wamefika kwa ofisi ya DAS wilayani pale.
Mwenyekiti, kwa mwaka unawekaga vikao mara ngapi katika eneo lako
Kwa mwaka kama mwaka jana mimi ndio nilipoanzia, nimeweka vikao mara mbili, lakini kutokana na mwingiliano wa corona na uchaguzi na nimekaa mara mbili.
na umekutana nao? Hii habari ya tozo ya 3,000 mliizungumzia kwenye kikao?
Hii bari ya tozo ya shilingi 3,000 mimi nimeikuta, mimi ni mpya, nimeikuta ilikuwa ishasimikwa kwamba hii ni sio kwamba imesimikwa, kwamba ni sheria ya manispaa ya Temeke, na alikuja akaitangaza nadhani mkuu wa wilaya aliondoka, aloshikiwa kijiti na Gondwe, nani bwana Lianiva, Felix Lianiva, nadhani alikuja akaitangaza pale na risiti aliitangaza pale, mimi nikiwa kama mwananchi wa kawaida bado sijakuwa kiongozi katika mwaka 2018 nadhani alikuja, na hakuna malalamiko yote yaliyotokea.
Kumekuwa na malalamiko, kuna malalamiko kwa wananchi kwamba wale wasiotoa taka, wasiotoa fedha ya shilingi 3,000 wamekuwa wakikamatwa na kupewa faini ya shilingi 50,000. Hili swala unalizungumziaje?
Wakikamatwa wanapelekwa manispaa, manispaa ndo wanatoza faini, sio hapa.
Na wale wananchi wanaopigwa endapo wamekaidi kutoa fedha ya shilingi 3,000,
Wanapelekwa manispaa, aje hapa kwamba mwananchi alopigwa yuko wapi? Alopigwa kwamba hakuna mwananchi alopigwa kutoza 3,000.
kuna mwananchi ambaye
Aliyeiba sikatai, mwizi, na picha hizo hapo mnaziona kwamba kumeiba sasa hivi kitu kinatakiwa kirudi. Mwananchi kisha kabwa. Zamani watu wenyewe wakatai kusema, walikuwa wanakabwa watu pale mbele ya ofisi ya serikali ya mtaa kabla mimi sijaingia
Labda mimi naomba nifahamu kwa sababu kuna malalamiko pia hata namna ya ukamataji kwa wananchi pia, hao migambo wanatumia njia ambayo sio sahihi, kwa maana kwamba hata ikikuta dirisha imefanya na kufungua anaingia ndani, jambo ambalo wanaeleza wananchi.
wapi.
kuna malalamiko ambayo
Sasa nao unazungumziaje, ni kweli? Lakini pia katika hali ya ulinzi na usalama, hawa migambo sio wanaolinda, nasikia hawalindi, matokeo yake watu wanazidi kuibiwa. Hii nayo likoje?
Kwanza tukija kwenye kwamba hao mtu aloingiliwa ndani, kuna mtu mmoja anaweza akaja akatoa uthibitisho ameingiliwa na mgambo ndani. Hali ya ulinzi na usalama tukizungumzia wao, baada ya huu mchakato wa taka walipitisha wenyewe wananchi katika mkutano wa tarehe 28 mwezi wa pili, baada ya mimi kuingia madarakani na kutafuta kikosi cha ulinzi bila kuwatoza hela mwezi wa 11 2019, bila kuwatoza hela bila nini, katafuta kikosi cha ulinzi na tukalinda vizuri, na wenyewe wananchi wakaona yale mapambano tunapambana, tukaondoa vibaka suku, na kweli watu wakikabwa mtaani hadharani waliponakabwa. Baada ya mkutano wa tarehe 28 mwezi wa pili, wenyewe wananchi walisimika shilingi 2,000 kwa kila nyumba watalipia, na fremu shilingi 2,000 ya biashara watalipia, baada ya kuona ule ulinzi unapofanyika. Lakini baada ya kuja kuingia katika hili zoezi la taka, wakafanya kampeni pia na hela ya ulinzi pia wakasitisha kuitoa, na wao walinzi wakagoma, kwa sababu wanapata kijiposho kidogo kinachowapa moyo, na wao walinzi wamegoma. Lakini walinzi hawa ndio wanatumika na Kilwa Road, askari jamii ndio wanatumika na Chang'ombe polisi, wanaona kazi yao walivyoifanya.
kwa sasa, mwenyekiti, unataka kusema kwamba kamati yako ya ulinzi katika eneo lako haifanyi kazi kama walinzi wamegoma?
Kamati yangu ya ulinzi haifanyi kazi vipi? Sasa hawa kwamba wananchi wamegoma kuwalipa wana askari, sungusungu wapo, linapotokea wanafanya kazi zao kama kawaida, hata ukiwataka hawa wamegoma kudai mpaka wao hela yao ya posho ya ulinzi hawachukui
Sungusungu wameacha, ina maana wanafanya kazi zao kama kawaida, pita kwenye nyumba kudai taka, kazi wanafanya, lakini
hata hela yao kwa shauri. Baada ya kutokea matatizo ya taka, wananchi wakasema kwamba hawatoi hela ya taka, wakaja tena wakatoa shindikizo kwamba msitoe hata hela ya ulinzi mpaka mwafaka upatikane. Lakini wao wanajitolea kama kawaida, na sisi huwa tunatoka mpaka mimi nikishamaliza kazi zangu nikishapumzika saa 6 usiku wanatoka nao mara kwa mara, na wananchi wananiona.
kamati ya mazingira unaizungumziaje katika eneo lako? Maana naona kama kamati ya mazingira sasa inashindwa kukutana na wananchi vizuri, sababu kero ya wananchi ni taka.
Kamati ya mazingira. Sasa
Kamati yako ya mazingira
kamati ya mazingira imejitahidi hawa wananchi kwa kusema hilo kweli hawakutaka kuitumia ofisi yao ya serikali ya mtaa. Nikwambieni, wamevuka moja kwa moja, hawakuenda hata kata, wamevuka moja kwa moja wamekwenda manispaa na wilaya. Sasa sisi tutajua matatizo yao ni ipi ili tukae nao sambamba.
ina maana hapa kati mwenyekiti sasa unataka kusema kwamba hakuna ushirikiano ofisi na wananchi,
Hao kuna baadhi ya wananchi hakuna ushirikiano kwamba wanapinga, na baadhi ya wananchi kwamba
ofisi baadhi ya wananchi na ofisi hawana ushirikiano. Unahisi labda ni nini?
kwamba hawataki. Ni kwamba ni toka tulivyoshuka katika jukwaa la siasa la 2020, baada ya mwanzo tulikuwa tunakwenda vizuri na walikuwa wanaona na walikuwa wanafurahia utendaji wangu wa kazi, paswa kwenye ulinzi, kwenye taka, kote kote. Lakini baada ya kushuka katika kampeni za 2020, wagombea udiwani wa vyama vingine, naweza nikasema kama vile Chadema, ACT na CUF, walikuwa wanawatamkia wananchi kwamba endapo tutapomaliza uchaguzi tu leo, mimi nimepita, kesho kitaka shilingi 1000. Hii kitu hakiwezekani katika serikali yoyote duniani. Uleo uchaguliwe, kesho bila kuapishwa, bila kukaa kikao, uweze kubadilisha kuwapelekea watu shilingi 1000. Sasa hii kutoka pale wananchi ndio waliibeba, kumbe taka inawezekana shilingi 1000.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.